Kwa amenisubiria mpaka basi yani. Eh. Ah. Basi mimi ndo naenda.
Wapi?
Sinaenda kwenye shughuli.
Shughuli?
Jamani, mimi sinaenda kwenye shughuli ya nyumbani.
Hiyo shughuli mbona mimi sina taarifa nayo?
Ah, basi mdogo wangu ule wa mwisho anaolewa. Kwa hiyo leo ni usiku wa vyombo. Hata sichelewi, nataka niende tu nikajionyeshe nirudi mara moja basi. Inakesha lakini mimi sikeshi, wanajua nimeolewa.
Hivi mke wangu unakisikia hicho unachokiongea?
Mume wangu, si nimekwambia naenda kwenye shughuli au nimeongea kitu gani kibaya?
Wewe mimi ni mke wangu. Sawa? Kwa hiyo pasina kupata taarifa yoyote kutoka huko kwenu kwamba wewe unahitajika kwenye shughuli, siwezi kukuruhusu uende.
Jamani, ya nyumbani, sio ya jirani wala ya shoga, ya nyumbani kwetu, mdogo wangu kabisa wa mwisho.
Mke wangu, haijalishi ya nani, ya nani au ya nani huko kwenu. Kumbuka, wewe mimi ni mke wangu. Kwa hiyo huwezi kuondoka hapa bila ridhaa yangu. Na huwezi kuondoka kwenda huko kwenu pasina mimi kupewa taarifa huko kwenu.
Sasa si ndio ushajua, basi niruhusu niende.
Hapana, siwezi kupewa taarifa leo afu leo leo wewe uondoke ndani.
Hivi ingekuwa wewe ndugu yako ungekubali kweli? Kweli ndiyo ndo ndoa, yani ingekuwa wewe ndo ndugu yako ungekubali? Yaani yeye anaoa au anaolewa, wewe haupo, hauonekani wala nini. Sasa hii si mistake tu imetokea, tunaongea, mimi sinaenda narudi, mimi si mke wako. Naenda nikirudi tunayamaliza.
Mimi na wewe tumelala wote.
Ndio.
Hii wiki yote si tuko pamoja?
Ndio.
Sasa kwa nini mimi napewa taarifa leo? Maana yake mimi ni mtu baki.
Hapana. Mimi nina taarifa ninayo, lakini sasa nimepitiwa nikajua tu nitakwambia mpaka yeni. Basi mume wangu mimi nisamehe, niruhusu tu niende.
Hivi nikikwambia wewe unatoka hapa unaenda kwa wanaume wengine nitakuwa nakosea?
Jamani, si utaona picha, utaona lazima mimi nitapost.
Kuposti kwako sio sababu ya kuniaminisha wewe kwamba ulikuwa katika shughuli ya ndugu yako. Maana yake ni nini? Naona kabisa kuna jambo la siri ambalo wewe unataka kulifanya, unanificha. Kama isingekuwa hivyo, maana yake wewe taarifa mimi ungenipa mapema. Alafu kwamba mama ana desturi kwamba lazima anipe taarifa kama wewe anakuhitaji. Na isitoshe mtu mwenye shughuli yake mimi ni shemeji yangu. Ni muhimu mimi kupata taarifa, maana yake kutakuwa na michango katika hiyo shughuli. Hii shughuli haina michango? Au wewe umetoa michango kwa pesa ambayo mimi sina taarifa nayo?
Hapana, sisi tumenunua sare tu kama hii.
Hiyo sare umenunua pesa umepata?
Sisi vile vinavyobaki baki.
Vile vinavyobaki baki. Maana yake hiyo shughuli haina mchango.
Yaani inayo.
Mke wangu, unataka kunipanda kichwani sasa. Hebu jiulize tu swali dogo. Huko unakoenda, mimi nisingekuona labda. Nimeletewa taarifa sasa kuna mtu ambaye yuko nyuma anakudunga katika huo mziki. Mimi nitachukuliaje?
Sasa nawezaje mimi najua kama mimi nimeolewa mume wangu?
Unaweza vipi? Ile ni sehemu ya starehe ambapo watu wamekutana wanafurahi. Kwa hiyo sehemu ambapo watu wanapokutana wanafurahi, mtu anaweza kufanya kitu chochote ambacho nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu sisi. Kwenye shughuli ya kwetu sisi mimi mwenyewe. Ah, siwezi. Kwa hilo
Huna mabinamu wewe kwenu.
ndo nikafanyeje sasa? Sasa wewe binamu sasa angenioa.
Hivi unajua kwamba binamu anaweza kumfanyia kitu chochote kile ndugu yake na yeye wala hajali?
Sasa mbona umefika mbali sasa?
Sio kwamba nimefika mbali, kufika kwangu mimi mbali ni kuto wewe kunipa taarifa iliyonyooka. Yaani napataje taarifa baada ya kukuona? Maanake nisingekuona wewe ungeenda.
Si ningerudi na
Yaani kurudi kwako sio sababu. Yaani wewe unatokaje kwa mume wako bila mume kuwa na taarifa? Alafu mbona unarahisisha ili jambo kuwa jepesi, au kuna kitu kingine wewe unakifanya unanificha mimi sijui?
Mume wangu, haya mambo ya kibinadamu kuna kupitia wewe mwenye binadamu. Kwani vitu vyote ulivyonifanyia sawa? Kwani wewe hujawahi kunikosea?
Kwa hiyo mambo ya kibinadamu, mbona mambo ya kibinadamu hujasahau kwamba leo ndugu yako ana shughuli yake? Eh? Mbona hujalisahau hilo? Kwa hiyo mambo ya kibinadamu ni kusahau yule mtu ambaye unailala naye kila siku na unaamka naye kila siku, kusahau kumpa taarifa kwamba bwana, mume wangu nyumbani kuna 1 2 3. Mume wangu, mamangu atakupigia simu kuna 1 2 3. Hilo umelisahau. Ila shughuli ya ndugu yako haujaisahau. Sasa kuna maana gani ya mimi naye kuwa mwili mmoja? Maana ya kuwa mwili mmoja maana yake kila kitu chetu ni hiki kimoja. Maana yake sasa kwa muundo huu wewe mdogo wako ndo kila kitu kwako na ndo mwili wenu mmoja.
Sina hata maana hiyo.
Una maana gani?
Mimi nimekwambia tu basi mume wangu nimekosea, nisamehe.
Kwa hili siwezi kukusamehe mke wangu, kwa sababu inaonekana kabisa kuna vitu vingi wewe mimi unanificha sivijui. Yaani kama umeweza kunificha tukio la ndugu yako, basi kuna mambo yako muhimu mengi unayafanya kwa siri, mimi siyajui. Sasa mimi siwezi kukuruhusu wewe uende huko, kwa sababu hii sio mara moja wewe vitu hivi unafanya. Umeondoka kwenye shughuli sijui ya mtoto wa shangazi yako, mimi nimekaa tu kimya, sijazungumza kitu chochote. Umeenda mara ya pili sijui kwa mtoto wa mama yako mdogo, mimi sijazungumza kitu chochote, nimekaa zangu kimya. Lakini kwa hili pia unataka kwenda tena pasina taarifa. Hivi wewe na familia yako mimi mnanichukuliaje? Yaani mnanichukulia kwamba mimi mnanimudu tu kwamba inapotokea jambo lolote basi kwa wakati wowote wewe unaweza ukaenda pasina mimi kupewa taarifa eti kwa sababu tu unaenda nyumbani kwako. Hilo swala haliwezi kutokea. Alafu kwanza unatakiwa ujue na familia yako ijue, mimi wewe nimekuoa, sio hawala yangu, sio tu mpenzi wangu ambaye tunakutana vichochoroni. Maana yake chochote kinachohusiana na wewe, mamlaka zako zote zipo chini yangu mimi. Mimi ndo naamua wewe utoke au usitoke. Iwe chochote ambacho kinatokea kwenu, mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwamba nenda au usiende. Maanake sasa familia yako inataka kunipanda kichwani kwamba inapokuhitaji wewe, basi wewe unaweza ukatoka pasina wao kunipa taarifa mimi. Sasa kwenye hili wewe huwezi kwenda.
Mume wangu basi naomba, mimi unajua huyu mdogo wangu kabisa, huyu ndo mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa. Na kuomba niko chini ya miguu yako. Basi kama wewe uniamini, uamini, naomba basi twende wote.
Mimi siwezi kwenda.
Naomba naje
Siwezi kwenda kwa sababu kwanza wewe huwezi kunikurupua tu mimi from nowhere eti niende nikakuwekee wewe ulinzi eti kwamba mke wangu.
wewe unaona unanikataza. Kama uniamini, basi nakuomba twende wote.
Uaminifu kwangu unakosekana pale ambapo unapofanya maamuzi yako wewe binafsi, ikiwa wewe ni mke wa mtu ambaye mume ndo anatakiwa afanye maamuzi ya mwisho, ila wewe una uwezo wa kujifanya. Wewe umekuwa mwanaume sasa, umenioa mimi kwamba wewe unaweza ukatoka tu kwenda kufanya kitu chochote pasina mimi.
Hapana. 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 Naomba basi twende wote. Yaani nimekuomba twende wote kwa sababu wewe unaona unataka kunikataza. Na mimi kutokwenda pale ni haiwezekani.
Sasa kwenye hili mimi naona iwezekane, kwa sababu mimi mume na ndo mwenye maamuzi ya mwisho na ndo mwenye kukuamulia wewe uende au usiende.
Jamani. Yaani ndio maana nikakwambia nakuomba, sija kulazimisha. Ndio maana nikatanguliza kwanza naomba, naomba mimi. Naomba tu basi twende wote ili mradi wewe uwe na amani, twende na tunarudi muda huo huo. Mara mwisho umesema nimechelewa kurudi, basi ili nisiwahi kurudi. Twende muda huo narudi.
Yaani hayo maombi yako wewe, maombi yako wewe hayawezi kuamua kitu chochote kwa wakati huu. Laiti kama haya maombi ungeyatanguliza tangu mwanzo, kwamba wiki moja kabla mume wangu mdogo wangu wa mwisho anaolewa, kwa hiyo nitaenda katika shughuli hii moja mbili tatu. Maanake kwa mantiki hiyo unataka kuniambia mimi sihusiki chochote na wewe kitu chako kikitokea kwenye familia yako, kwa sababu mdogo wako wewe ni mdogo wangu mimi pia. Maanake mimi sifanyi kitu chochote kwenye familia yako, sio maanake sitaki kujihusisha na kitu chochote kile.
Hapana, sina maana hiyo kwamba wewe uhusiki. Ni yaani binadamu tu.
Yaani huo binadamu unatokea, kwa hiyo binadamu upo, usiponipa mimi taarifa ndo kuna ubinadamu. Ila wewe kwenda kwenu na
Yaani kwamba mimi nimepitiwa. Yaani uelewe tu makosa ya kibinadamu. Sina maana kwamba wewe si unakuchukuliaje au kwetu wao wanakuchukuliaje. Kwetu wanajua mimi nishakupa taarifa. Yaani kwetu usiwalaumu kwa chochote. Wewe hizo lawama zote mimi nazibeba mimi. Lakini kwa muda huu naona tunapoteza tu muda. Basi twende.
sikia mke wangu. Moja, hunipi nafasi kama mume kwenye matukio yako yoyote ya nyumbani kwenu. Hata familia yako pia haitambui wewe mimi ni mume wako. Kwa sababu laiti kama wangekuwa wanatambua, basi taarifa zote zingekuwa zinapitia kwangu, alafu mimi ndo ningekuruhusu wewe. Tatu, kwamba wewe unaweza kufanya maamuzi yako yoyote pasina mimi ikiwa mimi ni mume wako. Sasa kama utalazimisha kwenda kwenye hili, basi talaka itakufuata.
Hey, umefikia huko sasa, mbona unafika mbali jamani? Mambo ya kuongea tu kuelewana saizi wewe unafika mbali.
Yaani kuelewana kwenye hili mke wangu? Sikia.
Hey, yaani kweli mimi siendi.
Nenda ndani.
Basi twende wote. Nimekwambia twende wote ili mwenyewe ujihakikishie mimi naenda na kurudi, narudi mapema.
Unataka talaka?
Hapana.
Ah, nenda ndani. Nenda ndani.
Sasa wewe usichokiamini kitu gani?